Karudishwa, mpokeeni huyo Plutons.
Come here.
Njoo hapa, shuka haraka sana.
Move.
Shuka Plutons. Hapa alipo hajanywa maji, hajala chakula, hali yake mbaya, mateso anayopata makubwa, kisa tu ni kubudia, kupinga ibada ya masanamu na kumwabudia Mungu mmoja. Pluton karudishwa tena gerezani baada ya hukumu yake kutoka kwamba Plutons anatakiwa auawe kwa kuchoma moto. Pluton, ndugu yangu, kumetokea nini huko?
Pluton, what have they done to you?
Mahakama imeamua nini?
What happened, Pluton? What happened?
Kumetokea nini Pluton? Niambie.
Today, I shall burn like a butterfly in the flames.
Leo nitachoma moto kama kipepeo anavyopeperuka.
Huh? Fire?
Moto?
Yes.
Ndio moto.
Fire.
Moto.
Meaning the most harsh of punishment?
Ina maana gani? Adhabu hii mbona ni kali sana?
The harshest punishment.
Ndio adhabu kali kwa kosa nililofanya pia.
Worst crime. Destroying the sculpture of the Emperor.
Kuvunja sanamu la Emperor Adriano.
By fire.
Moto, moto.
What difference does it make now?
Kuna tofauti gani kati ya sisi na makafiri?
Yes, there is a difference.
Hakuna tofauti.
In the past, they used to burn adulterers, witches, and those who committed incest.
Maana adhabu hizi zamani zilikuwa zikitolewa kwa watu wazinzi, wasagaji, mashoga.
But today they burn believers.
Lakini leo hii adhabu hii inatolewa kwa watu wacha Mungu.
In the end, I am to die.
Lakini yote kwa yote, mwishoni nitakufa.
How I die is of no consequence.
Ni vipi nitavyokufa? Nitachomwa moto au vipi?
Whether I die in the fire, am crucified, or thrown in the lion's cage,
Lakini mwisho wa siku nitawekwa katika ardhi na udongo huu.
I will soon be buried in this soil. What wonderful harmony.
Inashangaza iliyoje.
I was born of this earth.
Tazama nilivyozaliwa, nilikula chakula kutokana na udongo huu.
I have been nourished by it,
Nimenenepa, nimekuwa kutokana na chakula kinachotokana na udongo huu.
and I shall be buried in it.
Lakini nitarudi tena katika udongo huu.
But I am afraid.
Lakini nina hofu na uoga.
You mean you are scared of death?
Ina maana unaogopa na kufa?
No,
Hapana, mimi siogopi kufa ndugu yangu.
not of death.
Si kifo.
I am scared of being reborn.
Nahofia, naogopa namna ninavyozaliwa upya.
You know, I've calculated that I have been alive for several thousand days.
Ningetamani nizaliwe mara mbili hapa nilipo. Unajua ndugu yangu, ungejua muda niliokaa duniani ni siku chache sana kiukweli, toka nikutane na Adonia.
Do you know how many days I've truly lived? Only 1 year. Since the very first day I met Adonia.
Toka kwa mara kwanza nikutana na Adonia ni mwaka mmoja tu
Before that, I disobeyed God many times.
mpaka sasa. Kabla hapo nilikuwa nikimwasi Mwenyezi Mungu kwa kiasi kubwa.
God have mercy. With these hands,
Kwa mikono yangu hii nilikuwa nikitumia kumwasi Mola wangu.
these eyes,
Macho yangu haya yalitumika kumwasi Mungu.
these feet.
Na haya hata miguu yangu pia ilishiriki katika kumwasi Mwenyezi Mungu.
And now in my final hour, I do not know whether God has forgiven me.
Lakini mwishoni leo hii ninakwenda kufa. Sijui kama Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa makosa niliyotenda hapo awali.
Do not worry, Pluton.
Usiogope Pluton ndugu yangu.
In this short time you have made up for it.
Kwa kipindi kidogo hichi ulichofanya ibada na kumwabudia Mwenyezi Mungu kuwa naye karibu, na hakika Mwenyezi Mungu amerudisha imani yako na atakuwa amekusamehe.
You've redeemed yourself, and now you're sacrificing your life for your cause.
Take that! I shall defeat you!
You're mistaken. You can't.
Huyu mtoto anacheza
You never ever will.
You shall see.
na mzee huyu anaitwa Gallus.
We will see.
Huyu ni mtoto wa ndugu yetu ambaye ni miongoni mwa watu
I am a skilled swordsman. Take that! What happened, Gallus?
I am dying.
wakubwa katika serikali ya Philadelphia, anaitwa
Let me kiss you.
Wait.
Maximilian.
Wait, you dare kill me.
Kimya.
Perrin, take that bit away.
Ondokeni, maana acheni kelele ndani, kuna watu wanafanya mkutano tafadhali.
I am an old man. How many times must I die at your hands every day?
Taniumiza mtoto. Ah, sawa madam, nikusikiliza.
I want to play.
Nataka kucheza baba.
We must try our best to support the needy.
Tunajaribu tunavyoweza
No doubt you, with all your prudence and wisdom, are more than qualified to safeguard the followers and crusaders of the new religion.
kuwatosheleza ndugu zetu katika imani, na tutumie busara sana katika ikulu ili tuhakikishe kwamba ndugu zetu katika imani wanasogea mbali.
Secondly, you, as the son-in-law of Diocletian and husband to Lady Helen, can make the utmost use of your influence in the palace.
Na wewe Bwana Maximilian ni mkuu wa Deokratia. Ni vizuri ukatafuta ushawishi kumweka sawa Deokratia awe ni mtu wa kutuelewa.
Your Excellency, Your Highness, a soldier from the palace has arrived.
Waheshimiwa, tuna mgeni kutoka ikulu amekuja kuwaona, na hisi ana jambo la kuzungumza na nyinyi kutoka Deokratia.
I think he is carrying a message from Decius. All right.
Mwambie askari karibu.
Let him in. Yes, sir. Come in, soldier.
He still cannot pronounce properly.
Bado amekuwa anapata tabu kutamka neno Diocletian, nasema Decius.
He says Decius instead of Diocletian.
Go forward.
Karibu askari.
Good day, Your Excellencies.
Habari za mchana ndugu zangu waheshimiwa.
His Highness Diocletian has summoned you and the city's authorities to his palace to discuss an urgent matter.
Mheshimiwa Diocletian anawahitaji Ikulu haraka ipasavyo. Kuna
Very good.
Will there be nothing else, sir?
jambo la msingi la kudiscuss. Sawa, imeeleweka.
You may go.
Karibu sana. Asante mheshimiwa.
So what has happened?
Unafikiri kuna nini kimetokea mo?
We will soon know.
Hapana, tutajua wakati huu si mrefu.
Gallus, prepare my carriage.
Garus, hebu niendelee mkokoteni wangu fasa.
You proceed towards the palace.
Mnapaswa muendelee kufuatilia, kweni makini Ikulu pale, tangulieni, mimi nakwenda mahala fulani, lakini hakikisheni mna kinga uwepo wangu nisijulikane wapi nilipo kwanza mpaka nitapokuwa nimefika.
I will join you as soon as I can. Try to prevent them from noticing my absence.
Proceed, proceed. Do not know why they called the city's authorities.
Wale wafuasi wa Kikristo bado wanatolewa ndani baada ya kupewa adhabu na kuhamishwa katika magereza mengine. Hivi ndivyo adhabu zilivyokuwa zikitolewa kwa baadhi ya wafuasi hawa wa kiimani za Kikristo ambao walikubali ibada ya kumwabudia Mungu mmoja na si kuabudia masanamu.
They are Know why they
Greetings.
Wanaitwa wafuasi wa Yesu Kristo ama Wakristo kwa wakati huo, ambao imani yao ilianza kutawala na kumfata Mungu mmoja wa kweli.
Greetings, greetings to all. Greetings to you, Judge Gaius. Greetings. Greetings. Greetings to you.
Wakati huo Roma wakiwa na jeshi
Greetings to all. Greetings, Judge Gaius.
Your Excellency, Judge Gaius.
kubwa na utawala mkubwa ulimwenguni, hawakuwa wakiabudia Mungu mmoja, bali walikuwa wakiabudia masanamu.
I wish to present
Sikiliza, kuna habari nataka nikwambie Julius kuhusiana na mambo mengi yanayotokea hivi sasa kwa leo.
on the proceedings of the court trials.
Your Excellencies, His Highness Diocletian is busy negotiating with couriers who have just arrived from Rome.
Waheshimiwa, Mheshimiwa Diocletian yuko bize kufanya mashauriano ya kimataifa na hivyo atachelewa, lakini anaombeni msubiri, atafika muda si mrefu.
You must await his arrival.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa heri.
Fine.
Sikiliza Julius.
We will attend to our report.
Leo katika mahakama yetu tumehukumu watu takribani 12, 6 miongoni mwao ni Wakristo ambao wamekuwa wakifanya ibada ya
11 people have been arrested today. 6 of them Christians. The rest have committed other
Any news of the trials?
masanamu.
Though I do not have any good news.
Je, kuna yote aliyetubu? Hakuna habari nzuri sana kiukweli Julius.
Most Christians show resistance.
Wakristo wengi wameonyesha upinzani mkubwa kiukweli juu yetu sisi na utawala wetu.
But there are others who cannot resist, or are forced to do so.
Wameungana pamoja kuhakikisha wanapingana na sisi wakati wote.
Do the repentant cooperate as well?
Kuna aliyetubu kabisa?
Some of them do.
Baadhi wametubia, kwa mfano wale walikuwa wakiamini Utatu Mtakatifu wamejaribu kutuelekeza wapi Adonia alipojificha.
For example, one of the believers in the Trinity led us to Adonia, the missionary's hideout.
Did you arrest him?
Mlimuona Adonia?
No, Your Highness.
Hapana, tulichelewa kufika.
He is valuable bait.
Hatukuweza kumuona Adonia, alikuwa akishaondoka tayari.
If we keep an eye on him, we can arrest him and his followers all at once.
Tunaendelea kumfuatilia, tutaweza kumuona, tutaweza kujua yuko wapi.
All right.
Sawa, hakikisheni kwamba msipoteze mtego huu, kwani yeye ndiyo chanzo cha yote matatizo.
So make sure we do not lose sight of the bait. I will assign someone to watch over him.
Tayari Protons adhabu yake imekwisha kamilika, hukumu yake ilishatoka, na sasa Protons amebebeshwa msalaba, anakwenda kuhukumiwa kwa kosa lake lile lile la kutoabudia masanamu.
Yes. God, I trust in you.
Kosa kubwa ambalo kalifanya Protons ni kutokuabudia masanamu. Wanalalamika wafungwa wenzake kwamba wasimchukue na kumpeleka kwenye adhabu hiyo. Wanaambia Protons, msimuondoe Protons wetu. Tafadhalini ndugu zangu, msimuondoe Protons wetu. Protons, Mungu akulinde Protons. Usiogope chochote Protons. Mungu wa kweli tutaendelea kumwabudia. Mungu ailani miungu ya masanamu ya Rome. Mungu ailani miungu ya masanamu ya Rome. Protons, tuko pamoja nawe Protons. Tuko nyuma yako. Tazama ulimwengu ulivyokuwa. Mwanadamu anahukumiwa kwa kosa la kutoabudia viumbe. Anahukumiwa kwa kosa la kutoabudia viumbe na sio kumwabudia Mwenyezi Mungu.
He is too audacious.
Yeyote ambaye anamwabudia Mungu akitangaza imani ya kweli, haya huenda akakumbana nayo, kupinga vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivikataza.
He must be burned.
Madaraka huyatumia baadhi ya watawala kupinga na kuwahukumu watu wengi ambao wapo katika misimamo ya kweli ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo mateso wamekuwa wakiyapata baadhi ya wacha Mungu.
Quiet! Quiet!
Tazama namna anavyovamiwa na wafuasi wa kuabudia masanamu. Wanaumia sana kusikia na kuona kuna mtu ambaye anamwabudia Mungu mmoja. Tazama namna anavyodhalilika kisa tu kumwabudia Mungu wa kweli alimuumba yeye, mimi na wewe. Bora namshukuru sana Judge kwa kutoa hukumu hiyo. Safi sana kwa huyu Mkristo. Hivi nyinyi adhabu yake ni kifo, na nyinyi adhabu yenu itakuwa nini?
If his punishment is to burn, then what is yours? It seems you have forgotten that you also worship their God.
Kwani Yesu mnaabudia Mungu huyo huyo mmoja? Sisi Jehova tunamwabudia Jehova tu, sisi Mayahudi, na sio Mungu mwingine.
Whoever worships any god other than the gods of Rome deserves to die, even if he is a descendant of the Jews.
Haijalishi mtu yote anaabudia Mungu aliyekuwa mmoja, nyinyi hamwabudu masanamu, basi Roma watawahukumu tu. Msiwajinga nyinyi, msiwadharau Mayahudi. Sisi Mayahudi we
Back off, you wretched man.
Be quiet. What is going on here?
wajinga kabisa nyinyi.
Move.
Sogeni pembeni huko, sogeni pembeni, pisheni pisheni.
Clear the way. Clear the way. Stand back. Stand back. Move. Move.
Msaliti, msaliti, msaliti ni maneno ambayo yamekuwa yakisikika juu ya Bwana Protons, ambaye huyu kama tunavyoona kosa lake ni lile lile la kutoabudia masanamu. Wanamwambia ni msaliti, amekataa kuabudia miungu ya masanamu ambayo wao wanaabudia. Hao unaona hapa kuna washirikina na pia kuna Mayahudi ambao nao wanaabudu Mungu mmoja, lakini ni wanafiki juu ya hawa Kristo wa kweli. Na Mayahudi hawa hawa ndio ambao walimsaliti Bwana Yesu Kristo. Na leo hii wanamsaliti miongoni mwa wafuasi wa Bwana Yesu Kristo. Tazama anavyotazama na Adonia ndo huyu hapa, kiongozi aliyembadilisha na kumletea imani ya kweli. Kamuona kiongozi wake, anamwambia ndugu yangu, tayari nimefika mwisho na kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Adonia ndo huyo, hajamuonyesha mbele za hawa watu wasiomkubali Mungu, lakini kamuona Adonia kwa macho yake. Anapandishwa taratibu sehemu ambayo anakwenda kupewa adhabu hiyo ya kifo Bwana Antonia. Hapa inataka kusomwa hukumu tena kwa mara nyingine kabla ya kuhukumiwa, kabla ya kunyongwa ama kabla ya kuchoma moto. Ghafla anatokea Maximilian akiwa na msafara, amebebwa kwenye toroli hili, anashindwa kusoma ile mashtaka. Huyu ni Maximilian.
The Supreme Court
Mahakama tukufu ya Philadelphia imeamua kumhukumu Bwana Protons ikiwa chini ya utawala wa Diocletian
and His Highness Diocletian have sentenced Plutonius Sanctus of Philadelphia to death for denouncing the gods and for refusing to offer sacrifices to the holy sculpture of the emperor and for defiling the sculpture and embracing the false religion of Jesus of Nazareth.
kwa kosa lake la kuvunja masanamu na kudharau miungu ya Rome. Miongoni mwa masanamu hayo ni sanamu la Emperor Adriano, na kukumbatia dini ya Yesu wa Nazareti, dini ya ovyo kabisa, dini ya watumwa.
This is the punishment of those who follow the new religion and disobey the commands of Rome. The court has ruled he be burned to death.
Kutokana hicho alichokifanya, adhabu hii itafanyika hapa hapa, atachomwa moto na mwili wake utaachwa hapa kwa muda wa siku takriban 3, utaliwa na ndege na iwe somo kwa watu wengine wote ambao watakuwa wakifuata imani kama hii ya Kikristo, imani isokuwa sahihi na imani ya uongo, na wote wanapaswa wafuate imani moja ya kuabudia masanamu.
The sentence will be carried out here today, and his corpse, after incineration, will be on display for 3 days and nights for the birds to feed upon, and as a lesson to all those who have relinquished the powerful gods of Rome and the holy religion of the empire, a lesson to those who adhere to the religion of the worthless.
Na hii inaonyesha nguvu ya Rome ilivyo. Kwa hiyo kwa wote watakaenda kinyume, basi hukumu hii itafuata kama ilivyotokea hapa kwa huyu Protons. Huyu ni msaliti, ni msaliti kabisa, uweni kabisa huyu. Haya ni maneno yakisikika kwa watu ambao tayari Adonia akiwa anatazama hali hiyo. Haya, mpelekeni kamanda. Tayari anafungwa minyololo, anakwenda kuuawa. Adonia katazama, kainama hapo, anashuhudia tukio zima la kijana wake Protons anakwenda kuchomwa moto. Kuni zimeandaliwa hizo hapo, wameandaa kuni za kutosha kabisa Kwenda kumchoma mwanadamu. Zote hizo zinakwenda kuchoma mwili wa mwanadamu ambaye kakubali kumwabudia Mungu mmoja, na hawa wanadamu hawa hataki Mungu huyo kuabudiwa. Wao wanaamini miungu yatengenezwa ya masanamu na miungu ya kishirikina ndiyo inastahili kuabudiwa. Inapandishwa taratibu ngazi kwenda kummaliza Bwana Proton kwa kosa lake hilo alilofanya la kuto kumwabudia Mungu Jupiter, Mungu Apollo na miungu mingine ya kishirikina. Moto unaletwa tayari kwenda kuchoma moto Bwana Protons. Maximilian akitazama.
Stop.
Stop, subiri kidogo tafadhali. Nini ambacho anakwenda kufanya Maximilian hapa?
Your Highness.
Garus, tulia.